Hivi na dada yako mnaongeaga kweli kuhusu ule mchumba wake?
Mami, hata simuelewi mwenzako. Yaani kama unavyomjua mwanao alivyokuwa mbishi.
Yaani mimi nimekaa na kutegemea wewe, labda shoga yako atakwambia. Wewe naye haeleweki. Hivi naomba niulize swali. Hivi kale ando yuko na kale mchumba chake kale?
Mimi hata sijui chochote yani mama.
Hebu naomba ukaniitie leo, nataka niambie. Yaani mwanzo mwisho leo nataka nijue mbivu na mbichi. Ushamaliza kufua?
Bado.
Nina maongezi na wewe. Hivi wewe unataka kuolewa, hutaki kuolewa?
Sitaki kuolewa.
Unaweza kuniambia sababu za kukataa kuolewa wewe?
Sitaki.
Kwa nini hutaki kuolewa? Unataka nini wewe makamu wayo?
Mama, lakini mimi sina mchumba wangu.
Mchumba wako mimi simtaki. Mchumba gani yule? Kuta uko nyumbani. Umepata mchumba mwenye hela zake, bado mimi na mchumba wangu. Kwa mchumba gani ulikuwa naye? Sasa sikiza nikwambie. Utake usitake utaolewa. Mimi sina mamako anakuzaa. Ha!
Mimi siolewi.
Mtoto yani mjeuri kama kitu gani unaambiwa na mamako usikii? Ah, unataka uambiwe na nani wewe? Akatafute mama mwingine akukwambia usikie. Nenda katafute mama mwingine ambaye wewe unamsikiliza.
Mami, sitaki kuolewa. Kama mwanao muozeshe mwanao huyu, mimi sitaki kuolewa nasema.
Utaolewa. Sio riziki yake, riziki yako wewe. Nimuozeshe mwanangu ndo alikuja kutakiwa hapa, si ndio? Eh? Yaani utaolewa, utake usitake utaolewa. Nilichokuitia hapa utake usitake utaolewa. Kwa sababu mimi mahali nachukua na kukuozesha na kuozesha.
Mami, sitaki kuolewa bwana.
Utaolewa. Nimeshakwambia unaolewa.
Siolewi.
Unaolewa na mahali nachukua, mwangalie kwanza.
Mama muache, sio sikia la mkuu mwisho uvunjika guu, litamkuta yule.